Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibie Shilole ameweza kufunguka mambo mazito na akisema kwamba nitalipwa na serikali kwa haya yote ambayo yaliyoweza kutokea, haijalishi kwamba nyie mmeweza kunishusha kimaendeleo kiasi gani, lakini ninachokiamini ni kwamba serikali yangu haijawahi kunitupa mikono, na ninaamini kwenye kila jambo basi kuna jambo la heri linakuja ndani yake. Hivyo si bora nikawaambia kwamba nyie hamkuweza kunirudisha nyuma mimi kimaendeleo, bali ndo kwanza mmenifanya niendelee kuenjoy katika maisha yangu yote, na pia natamani kuweza kuona mambo mengi yakiendelea zaidi, na pia natamani kuweza kuona mambo mazuri katika maisha yenu. Pia nataka kuona haya yanayoendelea kwa kipindi hiki yakawe mambo mazuri zaidi. Na Shilole hakuweza kuishia hapo, akasema kwamba mlinidharau na kunikejeli na kunizalilisha kila mahala, nikajifungulia vibiashara vyangu vya hapa na pale, lakini bado mliendelea kuvichoma, ila Mungu wa mbinguni ataendelea kunisimamia na serikali yangu pendwa itanilipia kwa kila hichi ambacho kilichoweza kutokea. Bwana, huo ndo ujumbe wa bibie ambaye ni Shilole akisema kwamba serikali yake pendwa itamlipia kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, kwani anaiamini serikali yake ndo kila kitu katika maisha yake yote. Bwana, mambo ni mengi halafu muda ni mchache, lakini tumeweza kuona komenti za mashabiki wengi zimeweza kudondoshwa na kusema kwamba tunajua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao unaotumika, hivyo tumeamua kufanya hivyo tukiamini tu na wewe utalipwa tu. Sawa, kazi ni kwako, ila tunakuahidi kwamba usipobadilika litakukuta jambo. Na huyu mwingine akasema kwamba yani Shilole hana hata wasiwasi, pesa ipo na mambo mengine yataendelea. Bwana, mambo ndo kama hivyo, na tumeweza kuona Shilole ni namna gani ambavyo anavyojiamini kuhusiana na hili sakata zima, lakini nataka nikukumbushe tu kwamba kitu kimoja ni hivi, Shilole yeye amedai kwamba yeye binafsi atalipambania kila hatua kuhusiana na hichi kitu ambacho kilichoweza kutendeka, na pia atasema kwamba binafsi yeye hataki kabisa kuweza kuwagusa wale wote ambao waliweza kumfanyia vurugu. Bwana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.